Shinikizo limetolewa kwa wakaazi wa Lamu kulinda na kuhifadhi misitu ya mikoko kutokana na mabadiliko ya hali ya anga yaliyosababisha kiangazi kikali licha ya kuwa huu ni msimu wa mvua. Hii ni kulingana na maafisa wa shirika la misitu nchini KFS.
Washikadau wa maswala ya misitu wakiongozwa na shirika la Wetlands, serikali ya kaunti ya Lamu, maafisa wa shirika la misitu wamezindua mpangilio utakaosaidia kuhifadhi na kulinda miti ya mikoko. Haya yanajiri kufuatia hatua ya uharibifu wa misitu hii ya mikoko inayokatwa kiholela. Ni mpangilio utakaotumika katika eneo la Mkunumbi kulinda mikoko takriban ekari 8,000.
Ukiangalia kama wakati kama huu tulikuwa tunatarajia mvua iwe imeanza, lakini unaona bado mvua imeanza, bado jua ni kali, lakini kama tunaweza fanya vilivyo kama wananchi na washikadau wote tuweze kuboresha mazingira yetu, then tunaweza badilisha hali ya mazingira na iwe bora zaidi, na mambo ya hali ya mvua na mambo ya ile tunasema mambo ya seasons at least ziweze kuwa zinakuja ile wakati ambayo inaweza tabirika na iweze kusaidia wananchi.
Kumekuwa na ukame sana ambayo imeongezeka, kumekuwa na mafuriko sana ambayo yameongezeka. So kwa hiyo mikoko ina faida mingi sana kwenye kukabidhi ama ku deal with this climate changes problem. So kama vile tumekuwa na issues za mawimbi makuu ama cyclones ambazo zimepita above equator na zimeanza kufika huku katika ufuo zetu za pwani. Mangrove yanasaidia sana kwenye kuzuia madhara kama haya.
The reason why this management plan ni muhimu is because when you go to an area, you cannot conserve what you don't know. So hii kitabu means that the community are aware of the resources they have, they put their heads together, and they are able to put in place strategies to be able to manage their mangroves.
Hii rasilimali yetu ya mikoko ina faida mingi sana kwa mazingira na hata kwetu sisi jamii. Kusema kweli, tangu jadi sisi kama jamii ya Mkunumbi tumekuwa tukitegemea hii mikoko kwa upande wa ujenzi na vile vile pia ni njia ya mapato, tunauza hiyo miti. Na sasa tumesema hii rasilimali ni jukumu letu sisi kama jamii kusimama kidete ili kuweza kuilinda.
Wakazi wa Mkunumbi kwa asilimia kubwa wanategemea mikoko kuvuna asali, kwa uvuvi, ukataji mikoko kwa ujenzi wa nyumba. Na hapo awali kumekuwa kukishuhudiwa ukataji huu wa mikoko kiholela, shughuli za mikoko zikifanyika pasikuwa na sheria. Lakini uwepo wa mpangilio huu, kitabu kilichozinduliwa rasmi, kitahakikisha wenyeji wanatumia muundo uliowekwa kwenye kitabu na kuona kwamba wanakata mikoko kwa vizazi vinavyokuja ili pia waweze kufaidi rasilimali hii inayopatikana eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.